Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Alhaji Dr. Sule. Ukumbuke bado tupo Lubumbashi Kongo, na tumekuja huku kwa ajili ya wale ambao wana uhitaji wa kuonana na Alhaji Dr. Sule kwenye matatizo yao mbalimbali. Kwa maana hiyo, ukiwa na shida yako basi unaweza ukatufuata direct, tuko hapa Lebata. Unaweza ukatupigia simu kupitia nambari zetu ambazo zipo, unaweza ukatupigia ukawasiliana na sisi na tukakuelekeza mpaka eneo husika, tuko Lebata sehemu gani. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Niseme tu tukae tujue yanayoendelea duniani jamani. Watu wanasema watu wakiolewa, watu wanazungumzia watu vibaya. Lilonileta leo na ama limenifanya nikamuita Alhaji Dr. Sule tukae chini tulizungumze, ni tufahamu jamani, eti kwani kuna umri sahihi wa mwanamke kutokuolewa? Maana mmekuwa na maneno baada ya kusikia mama yetu Mama Dangote kavalishwa pete, kalipiwa mahari na anataka kuolewa hivi karibuni. Maneno yamekuwa mengi. Niko naye hapa, pengine yeye ana mtazamo mwingine tofauti na ule ambao sisi tunauzoea ama tunaufahamu. Mimi naitwa Leni, niseme tu kanami mwanzo mpaka mwisho. Baba, salamu alaykum.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh mama.
Vipi hali?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeamshwa salama, tupo na baridi ya Lubumbashi. Lakini kikubwa tunafurahia mapokezi na ukaribu wa wenyeji wetu wa Kongomani, watu wakarimu sana, watu wenye mapenzi makubwa na watu wasiokuwa na figisu figisu. Ukiwa unaishi salama, upo mahali salama. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wakongomani ni watu wema sana.
Sawa sawa.
Naam.
Kuna baadhi ya watu watasema tulikuona wewe kwanza kabla ya Dr. Sule. Pengine nikuulize baada ya kuja kwa muda huu mfupi, mazingira ya hapa umeonaje? Maana sisi tushazoea muda mfupi lakini tumeyazoea.
Mimi niseme kitu kimoja. Mimi niliwakaribisha nyinyi kwa sababu mimi si ndio mwenye nyumba, mmekuja kwangu, kwa hiyo hamwezi kuwa nyinyi mlifika kabla yangu. Mimi nilifika kabla yenu, nikatafuta nyumba, nikasema sasa njooni mtembelee ofisini kwetu Lebata hapa. Eneo moja muhimu kabisa, makazi ya watu wenye hela zao. Sio pakina pangu pakavutia mchuzi, hata mbu hakuna huku, nadhani unaona mama. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kitu kidogo, lakini Kongo ni mahali salama sana. Ni mahali salama sana katika maeneo ambayo hayana vita. Yaani kama unaweza kuishi maeneo ambayo hayana vita ni mahali pa salama. Lakini jambo kubwa ni wakarimu sana. Wakongomani ni watu wakarimu sana, ni watu ambao wanapenda wageni, na hasa ule utaratibu wa nchi yetu na nchi yao kwa sasa kwamba tuna free visa, tunaweza kuingia bila visa hapa na tunaweza tukaishi muda wote, hatupangiwi muda wa kuishi. Ukiwa Mkongomani ukija Tanzania hupangiwi muda wa kuishi, na ukiwa Mtanzania ukija Kongo hupangiwi muda wa kuishi. Unagongewa visa ya kuingia tu, ya kurudi utaamua mwenyewe. Ukitaka miaka 7, 8, milioni, ukitaka mpaka unakufa tunakuzikia hapa hapa. Ipo. Juzi wakati niko kwenye ndege na kuja hapa, nilipokuwa ndani ya ndege nilikutana na ndugu zangu wanatokea Arusha, wenye asili ya Kisomali. Ndugu yao mmoja alikuwa dereva wa malori, alifariki hapa na walimzika hapa siku ile ya Jumamosi jioni. Utaona ni kwa kiasi gani Kongo na Tanzania tumekuwa ndugu, tumekuwa familia, tumekuwa wamoja. Kwa hiyo utajifunza vitu vingi sana kwamba hii ni moja kati ya nchi nzuri sana kwa maisha pia, lakini ni mahali pazuri pa kubadilisha mawazo na fikra na kujifunza pia, kwa sababu wenzetu wana vitu vingi, hasa kwenye madini wako sawa sana, na ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wana uchimbaji mkubwa wa madini. Makampuni makubwa duniani yamewekeza hapa, wanakusanya fedha nyingi za ushuru na kodi, na wanahakikisha wanaijenga nchi yao polepole.
Sawa sawa.
Naam.
Nataka pia tulizungumzie hili swala ama utoe mtazamo wako wewe. Kwani kuna umri sahihi wa mwanamke kuolewa ama kuwa mke wa mtu? Limekufurahisha hili baba?
Nimefurahi kwa sababu unajua duniani huku kuna watu wanaishi kwa mihemko na kuna watu wanaishi kwa utaratibu. Kimsingi hakuna umri sahihi, yani umri maalum wa kuolewa. Kwa maana ya umri wa kuolewa unategemea na mila na desturi za watu husika. Kwa mujibu wa Uislamu, Nizungumzie sasa Uislamu kwa sababu mila na desturi zinatofautiana. Yako makabila na mila na desturi zao. Mtu anaoa mchumba akizaliwa tu, binti akizaliwa tu pale yuko binti, watu wanamposa kabisa, wanaanza kumlea polepole mpaka atakapokuwa machuadi, wanachukua chao. Ziko kabila na mila na desturi za hivyo. Wengine wana tofauti kidogo. Sasa nikirudi kwenye Uislamu, sheria ya kuolewa mtu anatakiwa aolewe anapokuwa amebaregh, amekuwa matured. Anaweza kuchumbiwa kabla ya baregh, lakini ndoa inatakiwa ifanyiwe akiwa baregh, kwa sababu anatakiwa awe na akili timamu ya kutambua kwamba anakwenda kuolewa na ndoa ni kitu gani. Lakini umri wa mwisho wa kuolewa hakuna. Umri wa mwisho wa kuolewa ni mtu anapokuwa kafariki, huwezi kuozesha maiti.
Okay.
Kwa hiyo hata akiwa na miaka 90 anaweza kufunga ndoa.
Maiti, okay.
Hata akiwa na miaka 109 anaweza kufunga ndoa. Inategemea muolewaji na muoaji wamekubalianaje. Naam.
Sawa sawa. Hapo hapo tusifike mbali. Mama yetu Mama Dangote mashallah, inasemekana tayari amevalishwa pete ya uchumba na mahari imeshatoka na hivi karibuni anaenda kuwa mke wa mtu. Watu wamemsema sana, kwa nini anashindwa kutulia? Mama wa msanii mkubwa ana kazi ya kuhangaika na wanaume. Watu sasa hao. Nikasema mbona sio shida kuolewa? Kuna tatizo Mama Dangote kuolewa kwa umri wake?
Kwanza mimi nimpongeze dada Sanura.
Mashallah.
Dada Sanura ni moja kati ya madada zetu tuliokuwa nao Tandale miaka ya 80.
Ha?
Ndio. Ni mmoja wa dada ambao tunafahamiana nao miaka mingi kidogo, miaka ya 80. Maamuzi ya yeye kuolewa ni maamuzi sahihi sana kidini. Mimi ningemlaumu kama angesema anaenda kuishi na boyfriend au ana boyfriend anamtangaza na kuishi naye, kwa sababu kwa nafasi yake sasa amekuwa kioo cha jamii kwa sababu ya nafasi ya mtoto wake.
Mtoto wake naam.
Kwa hiyo anapokwenda kuolewa na umri mkubwa, anawaambia mishangazi pia wana nafasi ya kuolewa.
Hata kama una umri mkubwa. Kama kuna mishangazi duniani. Mishangazi, kuna umri wa kuolewa, hata kama ukiwa mkubwa unaruhusiwa kuolewa, usiangalie nani anakwambia nini, si ndio?
Kwa sababu si unajua mishangazi kazi yao ni kuchukua vibentini wakaviweka ndani wakavilisha wakavivisha ili wakidhi haja zao za mwili. Sasa sheria ya Uislamu hiyo haikubali.
Okay.
Kama hivyo mnavyosema ndivyo kwamba dada yangu ametolewa, amevishwa pete na ametolewa mahali na anakwenda kuolewa. Tafsiri hii inaonyesha kwamba yeye amekuwa kioo cha jamii bora katika jamii, kuwataka watu wazima wenye umri mkubwa wanayo nafasi ya kuolewa na kuolewa ndiyo stara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amuongoze katika safari yake ya ndoa. Amefanya kitu big up. Mimi binafsi nasema big up, namsalutia kabisa. Amefanya kitu kikubwa sana. Ameonyesha ni kwa kiasi gani anaweza kuwa mfano wa mama bora wa mtu maarufu duniani.
Na kikubwa ambacho mimi pia nimekifurahikia kwa upande wangu baada ya kusikia Mama Dangote anaolewa ile siku ya birthday yake juzi juzi hapa alimtambulisha kabisa kwao ni mpwa ni mjomba wa Ommy Dimpoz. Kwa sasa hivi Ommy Dimpoz na Diamond wamekuwa na undugu.
Yaani wanakuwa mtu na kaka yake sasa.
Mtu na kakake.
Mashaallah, hongera sana.
Mtu na kakake.
Hongera sana. Na mimi nadhani ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Na nitumie fursa hii kuwaasa wamama wa Kiislamu. Nizungumzie zaidi wamama wa Kiislamu kwa sababu ndo wanabanwa na sheria ya Kiislamu. Wamama wa Kiislamu wenye umri mkubwa ambao wenyewe wanajiita masingo mother, kwamba hawako tayari kuolewa kwa sababu wanataka kulea wenyewe watoto wao ili waweze kuwa huru na maamuzi ya kufanya maisha wanayoyataka. Kubadili ma boyfriend sio jambo sawa. Sio jambo sawa kwa sababu lazima wakubali kuna wakati tutakutana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni bora kuishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Na kama uwezekano wa ndoa upo, basi fanya ndoa, huna sababu ya kuishi na kubadili badili wanamume kila kukicha.
Naam, naam.
Naam.